Alikuwemo kama mhazini wa kikundi cha TPT. Haleluya. Huyo ndiye ambaye anaweza kuwa na maelezo ya kutosha kuhusiana na kikundi hiki cha APTEC. Mimi siwezi nikawa nayo kutosha kwa sababu tumekuta tu yameandikwa, lakini huyo hapa anayo, alikuwa ni mhazini. Kwa kweli siku ya kesho kati ya timu ya waanzilishi watu watano tutakuwa naye mmoja huyu ambaye kwa kweli ataweza kuwasilisha waanzilishi wote. Wengine wamepata dharura, mwenyekiti ambaye alikuwa mwenyekiti wa kwanza amepata dharura, mtoto wake anaumwa, lakini pia katibu yeye yuko nje ya nchi kidogo kwa sababu ana majukumu yake huko, lakini alikuwa huko Tanzania, ameondoka tu tarehe 8 akaenda nje, lakini amekuwa pamoja nasi katika kuandaa hili tukio. Lakini pia na mhazini hapa, lakini pia alikuwa kiongozi wa uinjilisti mwingine, na mwingine pia alikuwa mwanachama wa kawaida, viongozi watu watano. Kwa hiyo siku ya leo tunaye hapa, ataongea kidogo sana kwa dakika chache, lakini niwakaribisha sana siku ya kesho kwa ajili ya kufahamu zaidi kuhusiana na kikundi hiki na mianzo yake. Karibuni sana. Anaitwa Maswe, atajitambulisha zaidi. Karibu.
Ubarikiwe sana. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye amenipa nafasi ya kufika hapa tena katika hii ni theater, sio Theater 1. Miaka kadhaa iliyopita tulikuwa tukifanya ibada hapa tukiwa wana Visdaso, baadaye ikawa TUCASA, baadaye ikawa kanisa la UDOM Mashariki na Magharibi. Lakini katika kipindi hicho cha miaka 10 iliyopita kuna kikundi cha uinjilisti kilichoanzishwa kilijulikana kwa jina la TPT. Nimeambiwa nijitambulishe, basi wacha nijitambulishe tu alafu nitasema kidogo. Mimi naitwa Maswe Muhinga Mabunde, ni mzaliwa wa wilaya ya Butiama, mkoa wa Mara, lakini kwa sasa nipo katika mkoa wa Tanga, wilaya ya Muheza. Kwanza na sana Muheza, watu wote mlioko hapa ndani mbarikiwe sana. Kwanza nimefurahi kuwaona wanatukasa mkiwa mmekaa hivi, na nimefurahi kuona kazi ya Injili katika Chuo Kikuu cha Dodoma bado inasonga mbele kwa kasi. Kama alivyosema mwenyekiti hapa leo hatusemi sana. Ninayo mengi yanayokihusu kikundi cha APTEC ambacho kilikuwa TPT hapo mwanzo. Kama mlivyoelezwa waanzilishi wake, mimi nitawataja kesho kwa majina yao vizuri na nitawaambia ni mambo gani walifanya, ni mambo gani kikundi kilifanya, kilianza lini, kwa nini kilianza, na ni vitu gani hapo awali vilikuwa vikifanyika mpaka watu wengi leo wamejiunga na kikundi hiki ambacho kinaitwa APTEC. Mwaka 2017, kama kuna mtu alikuwepo hapa na yupo hapa leo atakubaliana na mimi, wakati huo mimi nilikuwa nishaondoka chuoni miaka mitatu iliyopita. Iliwahi kufanyika sabato moja ya wageni pale Chimwaga. Wangapi wanajua Chimwaga? Punga mkono. Haleluya. Ilifanyika sabato ya wageni pale Chimwaga iliyoratibiwa na kuandaliwa na kikundi cha TPT, ilikaribisha wageni 700.